Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana kwenye channel yangu ya YouTube. Utajifunza mengi kuhusu mambo ya rohoni. Maana kuna siri nyingi ambazo Roho Mtakatifu hutufunulia. Yeye anapofanya makao kwetu tunapata kujua hizi siri nyingi za ulimwengu wa rohoni. Aidha kuwe falme ya giza ama falme ya nuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So yeye ndiye roho pekee mwenye hekima na maarifa. So tunapompokea tunapata hayo hayo. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na Roho Mtakatifu ni rahisi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu Baba. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So before niende mbali sana, ningependa pia kumwalika Roho Mtakatifu ili tuende naye, tusimwache nyuma, maana yeye ndiye mwalimu mahali hapa. Tunapoacha kumwalika, somo hili litakuwa ama mafunuo haya yatakuwa ya ubatili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ningependa tu kufanya maombi machache mafupi ili aweze kujidhihirisha na kuendeleza somo hili. Bwana Yesu, uishie uketie mahali pa juu sana, mahali pasiri katika kiti cha enzi. Ninalihimidi jina lako, ninaliinua, ninalibariki. Hakika nimeona mkono wako, hakika nimeona ukitenda. Baba, ninapoanza somo hili, kuna mtu ambaye ananifuatilia, mfunike kwa damu yako. Roho za kuzimu zinazonyemelea somo hili zisiweze kumpata, zisiweze kumhangaisha, zisiweze kumwekea confusion. Baba, mimi msimuliaji ambaye ni chombo ambacho nakitumia, kifunike kwa damu yako ya thamani. Baba, kilinde roho yoyote ya kuzimu inayojitukuza, roho yoyote wakuu wa anga wanaotaka kuleta vizuizi katika somo hili, wanaotaka kuteka wakati somo hili linapoendelea. Baba, nawashika mateka, ninawaharibu, ninawang'oa. Baba, ninang'oa kila kizuizi, ninaking'oa, ninaharibu. Baba, pokea sifa na utukufu. Baba, roho zozote za kujitukuza ziondoe kuanzia sasa. Mungu katawale, nitumie kama chombo. Baba, tawala, tawala. Tumia kinywa changu kutoa ujumbe huu, isiwe ni maneno yangu wala shetani asije akachanganya, nikapata ninachanganyikiwa ama ninaleta ambayo siyo ya kwako. Baba, ninatia adui upofu na utelezi anapojaribu kuja kuharibu, kuua na kuiba, akapate giza na utelezi mbele yake. Baba, fanikisha somo hili na wacha likambadilishe huyu msikilizaji kwa asilimia yote. Baba, msaidie, maana wewe ni roho asiyeshindwa na lolote. Baba, ijapokuwa mambo haya yanaonekana magumu katika maisha yetu ya kawaida, lakini unapofanya makao ndani yetu, unapoweka makao ndani yetu, unatuwezesha kufanya mambo haya kwa ulaini na urahisi pasipo na shida yoyote. Pokea sifa zangu Mungu mkuu na utukufu, maana wastahili. Na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So tutaenda without further ado, bila kupoteza muda, tutaenda one on one kwa somo letu la leo. Nilipokuwa nitaanza tuna maono ya nywele kwa wanawake na wanaume pia. Kuna wengine wako katika hair treatment. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hair treatment ni process ya kushughulikia nywele. Unashughulikia nywele yako inakaa vile unataka, kama ni kublow dry, yani kunyorosha nywele, kustraighten nywele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi mnajua jambo hilo. Kuna wanaume ambao pia hutengeneza, si tu, haihusu tu wanawake peke yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nilipokuwa katika kitanda changu, sikuwa nimelala, niliweza kuona maono ya wazi. Mungu aliniletea picha ya mwanadada ambaye ametengeneza nywele yake ina shine. Utaona tu picha pale, hiyo nywele ina shine na iko straightened, imenyoroshwa yani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na blow dry, tunajua wote mambo ya blow dry, ku straighten nywele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapo mambo ya nywele, mimi si mwenyeji sana wa mambo ya nywele na sijawahi fanya kazi hiyo na hata sitamani kuifanya. Nilipookolewa sina morale na kutengeneza nywele wala kufanya kazi hizo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu alitaka niwaonye. Mungu apendezwi na hizi treatment. Whether ni kuosha nywele yako na shampoo, maana kuna viini ingredients ambazo zinatengeneza hizi vitu zinabadilisha nywele. Kuna shampoo ambazo zinabadilisha nywele. Utaona tu pale kuna shampoo zingine Sio. Na pia kuna mafuta mengine ya nywele ambayo yanafanya yana kama black sijui whatever, kama unabadilisha nywele zako kutoka kwa kipilipili kukuja dark, yani kuje kwa black kabisa, ama kutoka kwa black kukuja kwa kala ingine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa unaposhughulikia nywele hizo nani process za kutibu nywele, unapata unabadilisha uasili wa nywele yako, inatoka katika unatural wake inakuja kwa artificial. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ambapo hapo tutakuwa tunachukiza, tunafanya mambo ambayo ni machukizo kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo blow dry, jua ni dhambi, unabadilisha uasili wa nywele yako. So unaponyorosha hivyo nywele yako, so unaona inatoka inakuwa straight kama tu hizo picha unaona. So vile ulizaliwa ama vile nywele yako ukaa haitakaa hivyo tena. So unapata umepoteza uhalisia wa nywele. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kuna mafuta mengine pia jinsi nilivyosema pia yanabadilisha nywele hizi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wacha sana kupitia katika processes za kushughulikia nywele in form of hair treatment. Ni machukizo sana sana. Mungu alileta picha hiyo akiwa na lengo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe kaka unayenisikiza, dada unayenisikiza, na ulikuwa unapitia kwa haya mambo ya ku straighten nywele, maybe ku treat nywele yako ikakae vingine, unapata mwonekano wa nywele yako si ule wa kiasili. Kitu chochote ambacho unatumia kwa nywele yako na nywele yako inabadilisha uasili, kiacha kuanzia leo, Mungu apendezwi nacho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jinsi nilivyoona picha ile katika maono yale, Mungu apendezwi na jinsi tunavyo mafuta tunayotumia, jinsi tunavyobadilisha nywele zetu. Na kuna shampoo zingine pia jinsi nilivyosema zimebeba viini ambavyo vinabadilisha. Unajua hizi ingredients wana mix, yani wanaweka pamoja ingredients ambazo ni bleaching, ambazo ni za kubadilisha, ambazo ni za kufanya nywele ikae hivi. Wewe na mtu ambaye anatumia dye hamna tofauti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ili mradi umebadilisha tu uasili wa nywele, wewe na mtu ambaye anatumia vitu zingine kufanya ama kutengeneza nywele yake hamna utofauti, ama kuweka marastas ama nini, umebadilisha nywele yako hivyo hivyo mtahukumiwa kwa kosa hilo moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So pia kujichibua ngozi, ukibadilisha ngozi yako, iwe umetumia mafuta gani, uwe umetumia nini, bora umebadilisha uasili wa ngozi yako. Hiyo pia ni machukizo kwa Mungu. Mungu anataka tukae natural. Kuchana tu nywele yako vizuri. Kupaka, kuna mafuta mengine hayabadilishi nywele. Uliza Roho Mtakatifu, maana mimi sitaki mniulize kuanzia leo. Sitaki kujibu mtu yeyote swali lolote. Maybe kama una swali lenye yani linakutatiza, Roho Mtakatifu hajakuongelesha, ndio unaweza ni forwardia pia, nikaomba nikaona jinsi tutakavyosaidiana. Lakini kitu rahisi ambayo yafaa uulize Mungu mwenyewe, uliza, usiwe mvivu, piga magoti, uliza Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Pia sisi tunatafuta Mungu, mimi pia natafuta Mungu kama wewe unavyomtafuta Mungu. Mimi sio eti ni chombo kamili ama chombo ambacho kimefika kisimtafute Mungu. Mimi pia nahitaji Mungu sana. Kuna vitu mingi ambavyo nimepotea, niko ndani nafanya, lakini ni machukizo. So Mungu anaponifunulia pia mimi vitu zingine na kuanga sivijui. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. So kuanzia leo ambia mwenzako kama pia kuna mwenzako, hiyo kutreat hair ni dhambi. Either ume blow dry, either umepaka mafuta tu ya kubadilisha, either unatumia mashampoo ama masabuni ambayo ni ya kubadilisha nywele, nywele inakaa vitu zingine, yani imebadilika. After some weeks huwa unaambiwa tumia haya mafuta after some weeks ama after some days ama after months, utapataje? Utapata nywele imebadilika ama imekaa mfumo huu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni dhambi sana kwa Mungu, wacha. So kitu kingine ni kuhusu hizi nguo za mitumba. Mitumba ni second hand clothes ambazo zinatoka kwa rich, yani hizi not Europe countries za kutoka Europe. Europe ni bara, yani ni continent. Haya, pia America, hizi ambazo ziko wealthy sana, wako na yani ni matajiri.
Hizi nchi ambazo ni matajiri sana, so wanazileta Kenya, wanapomaliza kutumia kule wanazikarabati jinsi nilivyosema, zinakuja huku Kenya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ama zinakuja bara la Afrika kuuzwa kama nguo mpya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu pia hapendezwi na hizi nguo, maana kuna michoro ya kila aina. Kuna juzi tu nilikuwa nimeenda kuokota nguo hizi za mitumba kwa sababu ya watoto, lakini nilisikia Roho Mtakatifu ananiambia acha, yani niachane na hizo nguo, maana nguo ya kwanza niliyookota nilipata mfupa. Niliona mchoro wa mfupa nikaachana nayo. Ya pili nikapata ile picha ya dragon, ule mamba anayependwa kuwekwa kwa kila bidhaa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So hizi ni vile nilivyosema, kuna brand kubwa kubwa kama Gucci ama Gucci. Mimi huwa pronunciation, mimi huwa sinanga shida nayo. Kama ingekuwa ya kunipeleka mbinguni pengine ningejua pronounce vizuri, kutamka vizuri, lakini kama hainipeleki mbinguni hapo twaweza tu tamka, bora mnaelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Gucci or Gucci or Gucci whatever, Versace or whatever, Puma, Nike, Guess, Apple, Disney, Louis Vuitton, Hermes, Polo, hizi Polo. Hizi kampuni ni kampuni kubwa, ni brand ambazo ni kubwa. So hao watu wananunua nguo zao pale pale. Na unaona hizi zimeingia katika maagano mazito na kuzimu. Maana hata nembo zao, alama zenye ziko kwa hizi bidhaa zao, ukiona tu hivi unaona hiki kitu hakika si cha kumtukuza Mungu. Ni kitu ambacho kina Mungu, kitu ambacho kina pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So jinsi ninavyoendelea kusema hapa, hizi nguo zina mafuvu, utapata Spider-Man, utapata katuni za kila aina. Ehe. Kama si kile kidragoni, utapata vi-emoji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu ni Mungu mpendo, useme tu nguo huo ni mchoro, hapana. Si lazima viwekwe vinyago kwa nyumba ama vitoys kwa nyumba ndio uvione hivi ndio vinaweza beba miungu, hapana. Hata kwa nguo zenu kuna miungu, nguo inabeba roho. Elisha na Elija pale ukisoma Wafalme utaona, utajithibitisha kuwa nguo inabeba roho. Na Wasefania 1 mstari wa 8 pale, Mungu ataadhibu wote wanaovaa nguo za kigeni. Hizi nguo ni za kuzimu, yani ni za kigeni, Mungu hazijui. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hazitambuliki mbele ya Mungu. So hizi kampuni kubwa kubwa wachaneni nazo, ziko na maagano na kuzimu, zinafanyia kuzimu kazi, ni kama watumishi wa shetani. So hizi ma emoji, ma kila aina ya vitu nitaweka tu hapo. Kama sasa hiyo nitaanza tu na Gucci ama Gucci, utaona nembo yake pale. Haya, so angalia vitu kama hizo. Hizo ni miungu kwanza, hizo ni miungu, alafu hizo alama, michoro hizo sio mzuri. Versace na huyu ni pepo tu hadharani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Puma, huyo mnyama ana represent kitu tofauti katika ulimwengu wa rohoni, huo ni muungu. Nike, hiyo alama ya kutiki hivi ina maana tofauti. Guess, pia hiyo ni kampuni ambayo ina mkataba, ina maagano makali na kuzimu. Apple pia ni ufalme wa shetani. Bidhaa zinazotoka kuzimu. Disney, huyo katuni anayechorwa kwa bidhaa hizi ni pepo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Louis Vuitton sio, Vuitton sio kampuni mzuri, imefanya mikataba na kuzimu. Hermes, Polo, hizi kampuni zote sio kampuni mzuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kuanzia leo mimi chenye ningependa tu kukushauri, kuna ingawa ijapokuwa kuna nguo zingine zinatuma maua, unaona, zinatuma michoro simple, lakini pia huwezi jua, wajue shetani saa hii kila kitu, bags, bra, hizi nguo za ndani, vishiti, vicurtains, bedsheet, hizi mazulia, hizi viti, kila kitu, yani mitungi zenye tunabeba hizi, unapata vyombo pia viko hivyo hivyo. Yani saa hii almost kila kitu, lakini kuna neema bado, kuna bidhaa ambazo hazina michoro hizi. Sasa mimi chenye ningependa kushauri, unaona ukienda mtumba, mimi ninataka kuachana na mtumba sana sana. I know why. Mtumba mimi hainifai.
Lakini kwa sababu yako, maana Biblia pia inasema Mungu anaweza kataza mtu kutofanya kitu fulani, lakini wewe asikukataze. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sasa Mungu kama hajakukataza pia nenda, ukienda kuwa makini, nenda pale na akili, chukua nguo ambayo ni ya kuleta utukufu kwa Mungu. Kuna vingine vina michoro hizi fani, michoro ambazo alama za kuzimu, fuvu, nini, mifupa, yani vitu kama hizi unapata kuna nguo zingine ni nzuri tu. So ukienda pale kama ni lazima ununue, maana hizo ndio cheap clothes. Na maisha ya sasa pia watu wengi wanalemewa. So unapoenda pale, neema ya Mungu, uliza Mungu kwanza. Usijipeleke hivi hivi, uliza Mungu kwanza, maanake kuna zingine ziko tu plain vizuri, mchoro wowote ama vitu za midoli midoli hizi, wachana na hizo nguo kwanza. Unapoona zote ziko hivyo mahali ambapo umeenda, wachana nazo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ni hayo tu, mitumba sio nguo mzuri. Saa ningependa tu kuombea Mungu akaendelea kukufunulia mambo haya katika ulimwengu wa rohoni, akaendelea kukuonyesha. Piga magoti mpendwa, kuna vitu mingi sana katika ulimwengu wa rohoni ambavyo yafaa tujue, tukuwe na hiyo na ni knowledge, tukuwe na maarifa kuhusu vitu hivi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusiishi tu kama kuishi kulikuja, wacha tuangalie, maana njia nyembamba ni njia ambayo imesonga sana, ni ya mtu mmoja ama wawili. Unaona, so wewe ukikataa kujifunza ama ukikataa kufuata Roho Mtakatifu utaambulia patupu. Mwisho utapata unakaa na miungu, siku ya hukumu unakuja kushtakiwa pale. Ehe, wewe ulikuwa na nguo zetu, wewe ulikuwa na nywele zetu, wewe ulikuwa unatumia mafuta zetu, wewe ulikuwa unatumia mabegi zetu, wewe ulikuwa na sheet zetu, wewe ulikuwa na kateni zetu. Ehe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wewe ulikuwa na viatu zetu. Wewe ulikuwa na machaini ya kutoka kwetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo ndio kesi ambazo shetani hutumia kutufanya sisi kama wakosaji. Kama apati kitu chochote, anatumia hizo vitu, bidhaa ambazo tuko nazo ambazo ni za kwake. So Mungu yeye ile siku atasema mimi sikujui, maana wewe ulikuwa unakatazwa au sikii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama mimi saa hii, mimi sina taste kabisa, yani sina taste kabisa na mambo ya duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu amenibadilisha kiasi kwamba ni ushuhuda wangu, sina taste. Nilikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda dunia sana, na kama hata ningekuhadithia historia yangu ungesema afadhali yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu anaokoa watu kutoka mikononi mwa shetani, anawaleta katika nuru. Kama wakina Paulo, mitume Paulo walikuwa katika giza lakini wakaletwa nuruni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So wengi sisi hutoka mahali ambapo mtu ukisimulia mtu kitu, mtu ataona ni kama unamchezea ama unafanya matani, lakini Mungu ni wa ajabu. Mungu anaweza kusamehe, Mungu anaweza kurehemu, Mungu anaweza kutoa katika tundu, yani hell, mahali ambapo ulikuwa unatumikishwa. Sisi tulikuwa kama maagents wa kuzimu, yani mambo yoyote ambayo hayaleti utukufu, uwe kahaba, uwe muuaji, uwe mzinzi, uwe hizi vitu zote ambazo hazileti utukufu kwa Mungu, wewe ni mtumishi wa shetani. So anapokutoa kule, sifa na utukufu vinamrudia, maana tunapata wokovu. Tunapata ufalme wa mbinguni kwa kuletwa katika nuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Soma wapendwa, ni hayo tu, mbarikiwe sana sana. Anapofunua mengine tutaendelea kuwa pamoja, na ufate, usisahau kusubscribe na kulike ili upate habari ambazo zinakuja na kukuja ili zikubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Amen.